Nishawahi kushika nafasi ya juu kabisa katika jiji la Dar es Salaam. Niliwahi kuwa naibu meya wa jiji la Dar es Salaam. Kitu ambacho nilitaka niseme kwa Watanzania kwa wakati huu wapate kukifahamu ni kuhusiana na shughuli zetu. Mbali ya kuwa ni kiongozi katika ngazi ya serikali, lakini pia mimi ndio mkurugenzi wa KIMIMBI Herbal Clinic. Ni kliniki za tiba mbadala, tiba asili zilizopo katika nchi yetu ya Tanzania katika mikoa tofauti tofauti, na makao makuu yake ni hapa Dar es Salaam. KIMIMBI Herbal Clinic tunajihusisha na kushughulika na matatizo, yani kutibu matatizo ya kibiolojia, matatizo yanayosumbua watu tofauti tofauti, kama vile kisukari, pressure, vidonda vya tumbo, matatizo ya uzazi na matatizo mengine. Na KIMIMBI Herbal Clinic ni kliniki kongwe, ina umri sasa ni zaidi ya miaka 10 umri wake. Sasa tuna taratibu zetu katika ufanyaji wa shughuli zetu hizi. Katika kila mwaka huwa tunakuwa na ofa mara mbili kwa mwaka, haswa zinapofika katika hivi vipindi vyetu vya imani. Tuna ofa kwa ajili ya kutibu matatizo bure. Kwa hiyo management huwa inakaa na kuamua kwamba mwaka huu itibu tatizo gani, itibu tatizo gani bure. Na kwa mwaka huu management imeamua tutatibu matatizo yote yanayotokana na tumbo bure, na hii ni ofa kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wale Waislamu ambao wanataka kutekeleza ibada yao ya kufunga lakini wanashindwa kufanya hivyo kutokana na magonjwa yanayosumbua ya tumbo tofauti tofauti. Mtu ana stomach ulcers, ana constipation, ana flatulence, ana heartburn, diarrhea mara kwa mara. Kwa hiyo haya yote tuna ofa ya kutibu bure, watu wasishindwe kufanya hizo ibada zao kwa ajili ya mwezi mtukufu. Ni swadaka kwa ajili ya kwetu sisi KIMIMBI Herbal Clinic. Hii ofa itaanza tarehe 1. Ofa hii itaanza tarehe 1 ya mwezi wa 5 ya mwaka 2019 na itadumu mpaka tarehe 15 ya mwezi wa 6 ya mwaka 2019. Na ofa hii inahusisha kliniki zetu zote zilizopo katika nchi ya Tanzania. Wale watu wa Tanga watapata hii ofa, watu wa Mtwara watapata ofa, watu wa Masasi watapata ofa, Lindi watapata ofa, Ruangwa watapata ofa, Liwale watapata ofa na Iringa watapata ofa. Kote zilizopo kliniki yetu watapata hii ofa. Na huko kote nilikotaja ni sehemu ambayo tunazo hizi kliniki zetu. Na kwa Dar es Salaam tunapatikana hapa maeneo ya Kiwalani, Kigilagila, ambako ndio makao makuu ya kliniki yetu. Watu wale ambao wanapafahamu, nafikiri Watanzania wengi wanapafahamu. Kwa hiyo tuko hapa maeneo ya Kiwalani Kigilagila, unaweza ukaja hapa kwa ajili ya kupata hii ofa ya matibabu. Haya ni matibabu yanayotokana na tumbo. Kwa hiyo mtu ambaye ana matatizo yote yanayotokana na tumbo basi anaweza kuja. Na bahati nzuri tunasema ni ofa ya Ramadhani kwa ajili ya watu kufanya ibada zao, lakini hatumuulizi mtu dini yake. Kwa hivyo unaweza kuja wewe Muislamu, wewe usiyekuwa Muislamu, mpagani na watu wengine, unaweza kuja katika kipindi hiki chote. Una matatizo ya vidonda vya tumbo na umeshindwa kuyatibu kutokana na kiasi chochote cha pesa una ama hujajaliwa, basi unaweza kuja kwenye kliniki yetu KIMIMBI Herbal Clinic. Tunashughulika na matatizo hayo. Lakini pia wale wenye matatizo tofauti tofauti, watu wana matatizo ya uzazi, wanashindwa kupata watoto, wanawake, wanaume, kutokana na matatizo mbalimbali, kuziba kwa mirija, mauvimbe tumboni na vitu vingine. Haya pia tunatibu katika kituo chetu. Wenye matatizo ya sukari, wenye matatizo ya kupooza na matatizo mengine pia tunatibu. Lakini pia wale wenye matatizo ya viungo, tunayo ofa kuanzia tarehe hiyo 5. Wenye matatizo ya viungo, mtu anaumwa ameparalyze, hawezi kutembea, mtu anaumwa magoti, mtu anaumwa kiuno, ana maumivu ya mgongo, anachoka, hawa pia tunatibu kwa vifaa maalum. Tuna vifaa maalum vya kisasa, vifaa tiba kwa ajili ya kukutibu wewe. Kwa hiyo wewe wenye matatizo hayo, basi tutakutibu kwa kutumia vifaa maalum wenye maumivu ya viungo.
Na wale ambao wana matatizo ya tumbo kama hiyo kiungulia, choo kuwa kigumu, matatizo ya gesi kujaa tumboni pamoja na vidonda vya tumbo, hawa tunatibu kwa product zetu kwa muda huo tuliosema kuanzia tarehe 5 ya mwezi, kuanzia tarehe 1 ya mwezi wa 5 mpaka tarehe 15 ya mwezi wa 6.